Kuna watu wanajua mimi ni ma-DVD. Haya, askofu wetu siku ya leo wa SK na wachungaji wote na pia viongozi wa dini ya Kiislamu, ndugu na dada ambao wote mko hapa, hamjambo kwa siku ya Palm Sunday. Hamjambo. Asante sana. Ningefika asubuhi mapema, lakini nilienda kule Nyahururu tena kwa sherehe ya Palm Sunday, tukawa kwa kanisa na Askofu Samson Gashade kule, tukamaliza, nikatoka mbio ili nifike hapa tuungane na ndugu yetu Gor na wakaaji wa hapa. Kwa hivyo nasema pole kwa sababu hiyo hali ya kuchelewa kidogo ilikuwa natoka kule Nyahururu, lakini wanasema heri kuchelewa badala ya kukosa kufika, sivyo? Askofu na ndugu yangu Wandayi yuko hapa na viongozi wote, deputy governor, wajumbe. Mimi nina maswali mawili matatu ama maneno matatu nataka nizungumze. Neno la kwanza ama jambo la kwanza nataka kuzungumza kuhusu rafiki yangu ama ndugu yangu Gor. Huyu jamaa, je, tafadhali keti. Nataka niwaulize, wakati alisimama hapa na akazungumuza, nyinyi muliguzwa kwa roho? Muliguzwa? Muliguzwa? Hata mimi niliguzwa. Wacha niwaambie niliona nini wakati akinena. Wacha mimi niwaambie niliona nini about this man. Kwanza niliona hekima kwa Mwenyezi Mungu. Tena nikaona hekima na heshima kwa wazazi wake. Alafu isitoshe nikaona heshima kwa wale walimpigia kura. Nimeona unyenyekevu kwa kiongozi. Mimi sikuona kiburi. Ama nyinyi mliona kiburi? Sikuona kiburi. Sikuona maringo. Si unajua watu wakiwa viongozi wengine wana maringo ya ajabu. Sikuona maringo. Sikuona hasira. Alisema alijaribu mara tatu, hakufaulu, lakini akajaribu tena na akafaulu. Aliweka hasira kando. Mimi nikaona uzalendo, mtu ambaye anapenda taifa lake. Mimi nikaona Gor, mtu ambaye hana ukabila. Je, yale niliona nyinyi mliyaona? Mliyaona? Kwa hivyo Gor ni namna gani? Ni namna gani? Haya, asante. Na yeye amezungumza mambo mengi, Hakosi kunikumbusha, na leo nilisema lazima nije nilipe deni. Sasa wacha niongee kuhusu Ololua. Mimi nitakuwa mwenyeji kabisa. Mumezungumza, mumesema, tukimaliza mimi naenda kuambia Mheshimiwa Rais wakati atafanya ziara yake hapa asimame hapa hapa hapa, si ndio? Azungumze na watu hapa, tusukume yale mumeuliza. Pia nitakuwa messenger wenu, nitakuwa mtumwa wenu kwenda kumwambia kwamba watu wa Kajiado wamesema wana mambo kadhaa wanataka. So mimi nataka niwaambie yale mumeomba, tutapambana. Hiyo barabara Gor, tumekubaliana uje kwa ofisi. Leo ni Jumapili, Monday tuzungumze, tutafute waziri wa barabara, tutafute PS, tuongee, tusaidiane haya maneno, mambo ya kwisha. We are going to work together mpaka tusukume hii mambo mmesema. I am now enjoined kabisa, tuko sawa. Sasa sitaki kutaja zote, lakini kuna projects nyingi sana, ama nigusie kidogo, nigusie, lakini nyinyi najua mnajua tu. Basi wacha nifungue hii simu yangu, nitasoma kwa sababu kuna projects nyingi ambazo zinakuja hapa kwenu, na hii rafiki yetu hapa, kijana wenu Kimotho, anafahamu sana, na nitazungumza kwake. Si nimezungumza juu ya Gor, sasa nitakuja kwa Kimotho tena. Haya, zile projects tunaangalia, tarmacking of Masai Lodge to Kandisi, hiyo imekwisha kwa SG, mpaka SGR station, na imebaki section kidogo tu hapo mpaka Rimba. Tunataka tuangalie hiyo. Ile bridge, daraja ya Olekeri, eh? Kuna section pia imebaki kidogo, eh? Inawekwa, tunataka tumalize hiyo. Ile vet Kangwana Kangawa SGR Road tunataka tusukume ikwishe, isibaki nusu nusu. Kenya Railways wametoa ahadi, na mimi nakaa na hawa kule Nairobi, hata ofisi yangu iko kwa jengo la Kenya Railways. Wanataka tuwasukume tumalize hiyo Kagawa Tumaini Road, Ololua mpaka Fatima. Hapa kuna projects za nyumba mnazijua hizo, hata sitaki kutaja, si ni kweli? Zinaendelea 2000 units hapo Rongai ESP Market, hiyo inakaribia kuisha. Alafu kuna ingine Olekasasi, Nkaimurunya, zote tunataka tusukume. Kuna station hapo Ngong Turiruta, ile meter gauge pia tunasukuma hiyo ili hali ya kusafiri iwe bora kidogo kwa wananchi wa Kenya. Mambo ya maji, ndugu yetu Kimotho anafuatilia sana mambo ya Northern Collector, maji ije kutoka kule milimani isaidie tena watu wa hapa kwa phase 2. Na pale wamesema tumalizie niyo Ngong Ololua 46 Road, Ololua Gataka Road and Kibiko Bypass. Sasa kama mnataka tumalize hizi vitu, nataka sasa nimwambie umuhimu wa serikali na umuhimu wa kuwa na serikali ambayo ni thabiti, ambaye ina uwezo na ina nguvu na inashirikisha watu wote. Tunataka consistency. Tunataka miradi ambayo serikali ya broad based ikiongozwa na William Ruto imeweka kama mikakati. Tunataka serikali ya William Ruto, tunawasihi kama Wakenya tumpatie kwa njia ya demokrasia awamu yake ya pili in 2027 ili hizi projects tuhakikishe zimekwisha zote. The biggest mistake people make is to always imagine that politics is just a game and voting is just an event. I like that young man who said it. Mimi nataka niwaambie, ikiwa tunataka tubadilishe Kenya, we should not gamble with the leadership and with the stability of the government. Hii mambo ya harakati ya kucheza, mimi naweza cheza sikuti hapa leo, nicheze nyatiti, nifanye nini, sawa, but we must have a solid government ambayo iko na broad base, ambayo ina watu, ambayo ina uwezo kwa bunge, ili program ya hiyo serikali itekelezwe. Na yale tumetaja ndiyo yale yako kwa program ya hii serikali. So we need to be continuous. We need continuity ndio tumalize miradi hizi. Hiyo ndio message kubwa nataka niwaambie. Jambo lingine ambalo nataka niwaulize, na nataka niulize, je, thamana ya amani ni nini? What is the economic value of peace? I am not asking you what is the economic value of a road. I am not asking you what is the economic value of water. I am not asking you what is the economic value of energy. I am not asking you what is the economic value of a railway station or a railroad. I am asking you what is the economic value of peace? There you are. The economic value of peace is superior to the economic value of the infrastructure that I have talked to. Economic value of peace. Without peace, there'll be no road. Without peace, there'll be no railway. Without peace, there'll be no electricity. Without peace, there'll be no train. Without peace, there'll be no education. Without peace, there'll be no agriculture. So the economic value of peace is bigger than anything else. And how do we attain peace? We attain peace by being democratic, by making sure there is just, and by ensuring that we work together as a united nation. Hapo ndio mimi nataka niwaambie, if you ask me why I want to vote for Ruto, is because I can see the economic value of peace. I can see the economic value of peace. Because with peace, ndio kwa sababu ndugu yetu Opiyo Wandayi Shujaa wetu kwa mambo ya energy, he is doing what he is doing because there is peace and stability in this country. Kwa hivyo tukisimama hapa, let us not be cheated. Let us not fall into prey kwa sababu ya siasa ndogo ndogo. Mtu anakimbia hapa, anapiga kelele, anawasha moto, anasumbua vijana. My friend, tusipotoshwe. We have a population of 60 million people. Sasa wewe niambie, ile vita inatendeka kule Iran hapo katikati, Middle East. Kama watu walikuwa nafikiri peace has no value, airports kama zile za Dubai na wapi, they are empty. Ukienda kwa airport kubwa kushinda ya Nairobi hii sijui mara ngapi, ukienda Qatar hakuna watu, empty, because peace has been destabilized. Now it is empty. Kwa hivyo nazungumza hapa because this is a very strong message for Kenyans. We have what God has given us, that is peace. Let us not make the mistake of tampering with this peace. Mataifa yale, hata nilikuwa nakaa na ndugu yangu Wandayi, ameniambia kwa sababu ya good planning, kwa bahati nzuri tuko na reserves za mafuta ambazo itakusukuma mpaka huko mbele. Lakini ukiangalia mataifa mengine, gas imekwisha, mambo ya chakula, fertilizer hakuna, mameli hazisongi kwa sababu peace has been destabilized. So let us not allow any divisions in our society. Na wale wanaotafuta viti kama wale wametoka hapa, tafuta kwa njia ya amani, pembeleza watu wako wakupigie kura kwa hiari, lakini ajenda ya serikali hii ni maendeleo, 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 maendeleo na kudumisha amani. Na ndio kwa sababu mimi nasimama hapa nasema naunga ile awamu ya pili ya Mheshimiwa William Ruto aongoze taifa la Kenya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Na hapa nimeona wanasiasa hodari. Kajiado never lets anybody down. Kajiado is full of fire, but not destructive fire, positive fire, ile ambayo inachamusha mambo ya maendeleo kutoka kwa watu. Na nimeona kila mtu hapa, you are doing a good job. Pambana, but let us be one. Mimi nataka niheshimu sana Wandayi na this business of broad based, it is serious. Mimi pia ni founder member wa ODM. Hata juzi kabla baba hajaaga dunia tulikuwa kwa sherehe kule Mombasa, mimi nikapata certificate kama founder member, Mheshimiwa President Ruto akapata kama founder member na wengine. Kwa hivyo wakati baba waliweka mpango wa kushikanisha ODM na Kenya Kwanza, they had a reason, they had a logic, na sisi tunasema kwamba we will not fail to make sure that their intention Na intention ya baba ya kuhakikisha we pull everybody together, all inclusive development, bila ubaguzi, tulete kila mtu. We are going to do it. And that is why we are so proud that we have wachezaji hodari kama Opiyo Wandayi kwa serikali. Tunafurahi. Wameleta injection ya kutosha. Unajua mimi ni Man U. Wangapi wa Man U hapa? Eh? Na Arsenali ni wangapi? Haya. Ndio hayo maneno, si ndio? Lazima tusakate boli vizuri. Na ndio kwa sababu tutashikana hata tusaidie hao vijana na hiyo kiwanja yao. Tunataka mambo iwe sawa. Sawa sawa. Na huyu Kimotho yuko sawa? Yuko sawa? Pia yeye kwa mambo ya upangaji wa kazi ya serikali. He is doing a very good job in the water sector, water and irrigation sector, and that is a very important sector. And I can assure you that we all have confidence in what he is doing, and he has a very promising future as a young man in helping the people of Kenya. Nayongo, and equally, young man Yongo is also solid. Sasa tuko tayari tuchange pesa. Tuko tayari. Mtatusaidia? Mtasaidia president? Mtasaidia wakaaji wa Kajiado? Mambo itakuwa sawa? Mtadumisha amani? Sasa mimi roho yangu imetulia. I am now in good shape. Go, I'll see you on Monday as agreed. Sasa ningependa tufuate utaratibu, tuchange ile pesa ya kutoa, is there something ya kanisa, eh? Now I'm ready to follow whatever utaratibu mko nayo. Nianze na hapa mbele tumalize mapema. Haya. Haya, simama hapa. Tuanze na kanisa ama madhehebu yote, mjipange kama mna kitu, kama hamuna hakuna shida. Wale wako tayari, nataka tumalize mapema ili tusonge kesho, watu wana shughuli. Haya, asante sana. Kimotho ametupatia 100,000. Asante sana. Waziri Wandayi ametupatia 200,000. Haya, huyu ni ndugu yangu amenipatia 10,000. Asante sana. Haya, speaker 30,000. Asante. Haya, Yongo atatuma 50,000 kwa kanisa. Ole Sunguya, kwanza na kushukuru sana. Ametoka kule Kigali lakini amefika. Thank you. Alikuwa Rwanda, 20,000. Chairman wa MCAs wote kwa jumla wamechanga 80,000. Asante sana ndugu, tutapeana. Haya, deputy governor wetu atatupatia 50,000. Asante sana. Haya, women rep wetu anatupatia 50, is it 50? 50,000. Asante sana. Tunasonga haraka kabisa kwa sababu niliambiwa ni kusaidia madhehebu zote, si namna hiyo? Na hata kama hutaki kutangaza itawekwa tu dad. Okay. Haya. Sasa marafiki wako.
Wan wadhi ka Yesu. Hallelujah.
Haya. Gor anasema kwa niaba ya wazazi wake, anatolea wazazi wake 50,000.
Ka Yesu.
Asante.
Wan wadhi chamo.
Thank you.
Ka pesa odong' kodi kanyo.
Haya, mimi niko na zawadi pia ili tusukume masaa sana. Hii ni zawadi, si niliwaambia President Ruto ni rafiki wa dhati. President William Ruto ametuma milioni 2.
Hallelujah. Wan wadhi ka Yesu. Wan wadhi chamo. Ka mwandu odong' kodi kanyo.
Na mimi rafiki wa Gor namuongezea 500,000.
Wan wadhi ka Yesu.
Si mambo yangu imekwisha. Haya, rafiki yangu huyo anaitwa Jasho Mwangi, yeye ni mdhoniwa, ananipatia 30,000. Haya, hii ilikuwa kusukuma kwa sababu this young man has shown us a lot of potential. We are with him. And I want to say we are also very happy and proud of Kajiado County. Musalamie Governor Lenku na timu yake. We are also proud of your other son, Controller of State House, anashikilia president. We are also proud that more recently Kajiado imetupatia chairman wa Public Service Commission, rafiki yetu, rafiki yangu Meja. So hii Kajiado iko na maneno. We are with you. Tutaandamana tu, tutaandamana tu until we get the best for the people of Kajiado. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Nitaomba tutulie kidogo tu. Nitaomba tutulie tafadhali.
By the way, yule headmistress wa hapa ama principal tuliongea na yeye, anatoka Vihiga,